Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq wa kafa billahi shahida. Wa qad qala Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qad qala Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qad qala Allah tabaraka wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'aziman. Ayuha al-kiram al-muslimin, usikum wa nafsi bittaqwa Allah li'annahu qad faza al-muttaqun. Ayuha al-hababu fillah, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya Idi, dunia hii kubwa ya Idi na hadhara yetu inashuhudia. Lakini nakwambieni ayuha alhababu fillah, tumeingia katika masiku ya Ramadhani yakatoka, tumetoka katika mwezi wa Ramadhani tumeingia katika miezi mingine. Ndugu watukufu wa Islamu, tuko katika safari, tuko katika safari. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wakitoka katika jambo katika wakati wanaingia wakati mwingine, anawachukua kiapo cha utii kinachoitwa bai'a. Bai'a. Na katika siku kama hii ya Eid, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta bai'a, kiapo cha utii wa kumtii Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Ayuha babu fila, ndugu watukufu wa Islamu, tuko katika safari ya wapi? Kuelekea katika kaburi. Wazetu washatangulia, minhum man qadha nahabahu wa minhum man yantadhir, wengine wameshatimiza ahadi yao, dhamiri yao, safari yao. Sisi tuko njiani twasubiri. Wengine tulikuwa nao kabla Ramadhani, sasa hawapo. Wengine tulianza nao Ramadhani, leo hawapo. Wameenda wapi? Safari. Qala Allahu tabaraka wa taala, min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara thumma amatahu faakbara thumma idha shaa anshara. Min nutfatin khalaqahu faqaddara, mwanadamu kutokana na mbegu za uzazi tumemuumba na tukamkadiria. Thumma sabila yassara, kisha tukamrahisishia njia. Njia. Kwa nini ikatajwa njia? Kwa sababu binadamu tuko katika safari, kila mmoja ajihakibize mzigo wake. Anasema thumma sabila yassara thumma amatahu fa akbara, kisha Allah anamfisha anamweka kaburini. Thumma idha shaa anshara, kisha Allah tabaraka taala akitaka atamfufua. Thumma baada dhalik qala Allah tabaraka taala ihdina sirata almustaqim, ewe Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Njia ina maana tuko katika safari. Ikitajwa njia yamaanisha tuko katika safari. Ayuha fillah, enyi ndugu watukufu wa Islam, tuko katika safari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale waliokuwa na akili wanapokuwa katika safari hujiuliza, tuko wapi sisi? Twaenda wapi? Twenda Tuna nini tutakachokwenda nacho? Msifanye mchezo ayuha, ndugu watukufu wa Islamu, msifanye mchezo. Ninyi mna bahati ya kwamba leo mnakula kiapo cha utii wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala kaziteremsha aya katika Suratul Mumtahina, katika aya nambari 12 katika Suratul Mumtahina. Hicho ndiyo kiapo chenyewe, nyinyi mkikamate, muwe nacho, muwe nacho, mhakikishe hiyo ndiyo dira yenu ya kuelekea kwa Mola wenu. Qala Allahu tabaraka wa taala katika Suratul Mumtahina, ya ayuha nabiyyu idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasrikna wala yaznina wala yaqtulna awladahunna wala ya'tina bibuhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'ruf fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim. Hicho ndiyo kiapo ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku ya Fathu Makka, wakati unatekwa mji wa Maka, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanda katika mlima wa Safa. Omar ibn Khattab yuko chini yake, anamwambia Aba Omar, waambie. Wakaja makundi ya wanaume wakachukua kiapo cha utii. Nyinyi mwataka pepo, nyinyi mwajisema wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamchukui kiapo cha utii kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad. Akazisoma aya hizi, zichukueni na kupeni zawadi. Aya hii katika Suratul Mumtahina, Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume nabii, idha jaaka almu'minat, watakapokujia wanawake walioamini, wanawake walioamini, fabayi'hunna, ulishane kiapo cha utii, ala alla yushrikina billah. La kwanza hilo ya kwamba wao hawatomshirikisha Allah na chochote. Hilo ndio la kwanza. La kwanza shirki. Ndugu watukufu wa Islam mliohudhuria na wale wenye kusikia katika hutuba ya leo, ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya mlima Safa. Ya ayuha nabiyyu idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a, watakapokujia wanawake waumini kufunga kiapo cha Uislamu, ala alla yushrikina billah, ya kwamba hawatomshirikisha Allah na chochote. Ayuha fila, iwe tena baada leo tunachukua kiapo hiki, hakuna shirki. Mizimu, waganga wanaoitwa waganga, wachawi wanaoitwa waganga, nani, makirizi na kila aina ya ushirikina, mtu achane nao. Wataka pepo achana nao. Qala Allahu tabaraka wa taala, anasema Allah tabaraka wa taala, innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, yoyote atakayemshirikisha Allah tabaraka wa taala, huyo hatomuingiza katika pepo, ameharamisha kwake yeye. Leo ushirikina imekuwa ni jambo la kawaida. Ayuha fillah, alla yushrikina billahi shay'a, mtu asimshirikishe Allah na chochote. Si shiriki yake aleo harusi, misiba, nini, kila jambo linalotokea shirki. Waislamu watakikana waondokane. La kwanza hilo, la kwanza. Qala Allahu tabaraka wa taala fi surati Nisa, wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Allah lakini msimshirikishe na chochote. Leo Uislamu gani tunafanya jamani? Uislamu gani huu? Watu Wanafanya ibada wakisha wanamshirikisha Allah, hapati kitu mbele ya Allah tabaraka taala, hana chochote utakachokipata. Ndugu watukufu wa Islam, waganga, wachawi na nani wamefunga vituo vyao vya tiba ya kishirikina. Waislamu msirejee tena. Waliokuwa na nambari za wale waganga wao waliokuwa washirikina, wakiondoka hapa wakazifute. Kama wewe wataka kuelekea katika pepo, kama wataka kuelekea katika pepo, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa utafutwa amali zake zote, wala yakunanna min alkhasirin, na akhera atakuwa katika miongoni mwa watu waliokula hasara. Shirki. Na watu waenda kwa waganga kutizamia kwa nani? Ushirikina umejaa. Innama alkhamru walmaisir walansabu walazlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu ash-shaytan an yuqa'a bainakum al-adawata wal-baghdha fil khamri wal-maisir wa suddakum an dhikrillah wa 'anis salah fahal antum muntahun. Hamkomi? Allah tabaraka taala anauliza hamkomi na dhambi ya ushirikina, kwenda katika mabao kuangalia, kuletesha fitna fitna. Allah tabaraka wa taala anatakiwa aabudiwe bila ya kushirikishwa. Ndio Bwana Mtume sallallahu akasema katika hadithi iliyopokelewa na Jabir ambayo imepokelewa katika sahihi ya Muslim, man mata la yushrik billahi shay'a dakhala aljanna wa man mata yushrik billahi shay'a dakhala an-nar. Habari imekwisha. Atakayekufa hakumshirikisha Allah na chochote peponi, na atakayekufa kamshirikisha Allah na chochote motoni. Motoni. Allah tabaraka taala anatoa tangazo katika sura Tauba, katika suratul Bara, katika suratul Bara tuambia Allah, wa adhanu min Allah, jamaa, natoa tangazo linatoka kwa Allah, wa adhanu min Allah wa rasuli, na linatoka kwa mtume wake, ya kwamba tangazo hilo anna Allaha bari'un minal mushrikin, Allah yuko mbali kabisa na washirikina. Bari'un minal mushrikina wa rasulu, na mtume wake yuko mbali na washirikina. Fa in tubtum fahuwa khairu lakum, kama mtatubia itakuwa ni kheri kwenu. Wa in tawallaitum fa'lamu annakum ghairu mujizillah, na kama mtakataa mtambue ya kwamba Allah hamwezi mkamshinda. Ayu ghaba, ayu ndugu watukufu Islam, ninyi mliokamatana na ushirikina hamtaki kuuacha, mtamshinda Allah? Mtamshinda Allah? Kisha Allah tabaraka taala akamaliza aya hiyo akasema, wabashiri alladhina kafaru bi anna lahum adhabun alim, na wapeni habari wao makafiri. Ala, kumbe mshirikina kafiri ndio huo Uislamu wa kuchanganisha na ushirikina huo unaonekana leo haupo wakati wa Bwana Mtume sallallahu na wale wote wenye kufuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu, wabashiri alladhina kafaru. Akamalizia haya na Allah anasema wape habari waliokufuru wakashikamana na ushirikina, anna lahum adhabun alim, watapata wao adhabu kali sana baada ya kufa. Baada ya kufa, ayo sababu fila mshirikina ni kafiri, shirku al-akbar. Qala Allah tabaraka wa taala fi surati al-Bayyina, anasema Allah tabaraka wa taala katika surati al-Bayyina, asemaje? Asemaje? Innal ladhina kafaru min ahli alkitab, hakika wale makafiri katika waliopewa vitabu Mayahudi na Wanasara. Hayo tunakubali sote kwamba wao ni makafiri, Mayahudi na Manasara, lakini hajawamaliza bado. Min alladhina utul kitab, katika wale waliopewa vitabu, wal mushrikin, pamoja na washirikina nao vile vile ni makufar.
Washirikina wal mushrikin fi nari jahannama khalidina fiha, watakuwa katika moto wa jahannam, watadumu humo milele. Ulaika hum sharrul bariya, na wao ndio viumbe waliokuwa wabaya kabisa. Kwa hiyo kiapo cha kwanza, alla yushirikina billahi shay'an, waambie wanawake. Lakini hiyo vile vile wameambiwa na wanaume, kama tutakavyoona wanaambiwa ya kwamba waambie alla yushrikina billahi shay'a, wakiwa tayari kula kiapo kwamba baada ya leo watakapoendelea mpaka wanaingia kaburini hawatomshirikisha tena Allah tabaraka wa taala na chochote. Huo ndio msingi wa kwanza wa dini yetu. Unauweza, njoo na wewe umo, huiwezi katika Uislamu humo. Hili lawekwa mwanzo katika kauli zote. Kisha akaambia wala yasrikna, wala nyie wanawake msiibe, wala yazni, wala msizini, wala yaktulna auladahunna, wala wasiwaue watoto wao. Matatu wao mengine, wala yasrikna, wala mtu asiibe, aweke kiapo cha utii mbele ya Mola wake ya kwamba baada alipoiba asiibe tena. Wala yasrikna wala yaznina, wala asizini. Allah tabaraka wa taala anaikemea zina, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikurubie zina. Hiyo ni njia mbaya, huo ni uchafu, na hiyo ni njia mbaya, njia mbaya. Ina maana wewe mwanadamu uko katika safari. Leo Muislamu anasema mimi sina haja ya kuoa bwana, wanawake wamejaa tele. Muislamu, huku Allah tabaraka wa taala anatangaza wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Fanya maskhara. Zina leo imefanywa ni jambo la kawaida. Uislamu gani huo? Wenzetu waliapa mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wanamfuata wataepukana kabisa na uzinifu, zina. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema wala yaktulna auladahunna, wala wasiwaue watoto wao, wasiwaue watoto wao. Wala yaatina bibuhtanin yaftarinahu baini aidihinna wa arjulihinna, wala wasiulete uongo uliokuwa mbele ya mikono yao na chini ya miguu yao. Uongo gani huo? Umeelezwa huo na Abdullah ibn Abbas katika tafsiri ya aya hiyo. Maana yake mwanamke anayemuingiza mtoto katika familia iliyokuwa si yake, akaitwa babake Juma, lakini mwanamke anajua ya kwamba ule ni uongo. Mwanamke mtoto yule hakupatikana kutoka kwa baba Juma. Jambo msililete hilo, fanye. Wala yasinaka fi ma'rufi, wala wasikuasi wewe Nabii Muhammad katika wema. Atakayekuwa tayari kuyatii yoyote mpaka mwisho wa kufa kwake, kuondoka katika maisha ya dunia. Fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah, ewe Bwana Mtume, wape mkono wa utii, wao ndio wazio au ndio Waislamu. Fabayi'hunna, kisha waombe msamaha wao. Wastaghfir lahunna Allah inna Allaha ghafurur rahim, hakika ya Allah ni mwingi wa msamaha na ni mwingi wa huruma. Ayo babu fila, ndugu watukufu wa Islamu, mmekisikia kiapo hicho? Je, mko tayari kukikamata? Kama wataka kuelekea kwa Mola wako katika njia salama, kamatana na kiapo hicho, kamatana na kiapo hicho. Qala al-Imam Ahmad, anasema al-Imam Ahmad, jaa Amimata binti Rakika, alikuja mwanamke mmoja anaitwa Amimata binti Rakika ila Rasulillah, alikwenda kwa Bwana Mtume sasa. Faqala, Alikwenda kwa Bwana Mtume sallallahu yubayuhu ala alislam, anaambia Bwana Mtume, we nipe maamrisho nikamatane nayo katika Uislamu. Faqala, Bwana Mtume akasema, ubayuki ala alla tushriki billahi shay'a, kwanza nakupa mkono wa utii, usimshirikishe Allah na chochote, wala tasriki, wala usiibe, wala tazni, wala usizini, wala taktuli waladak, wala usimuue mtoto wako, wala taati bibuhtanin taftarinahu min baini yadayk wa rijlik, usilete uongo uliosuliwa mbele ya mikono yako na vile vile chini ya miguu yako. Wala tanuhi, wala anapokufa mtu usilie katika kilio cha kujiapiza, mkaniachia nani, kauliwa, e Mungu wangu we umenionea nani. Hakuna kilio cha namna hiyo. Fala tanuhi wala tabarraji tabarruja aljahiliyati alula, wala usitoke mwanamke nyumbani kwako hali ya kwamba hukujistiri vazi la kijaa, iwe harusi ya dada yako, iwe harusi ya mtoto wako, utoke hali ya kwamba umejistiri. An Ubadata amesema Alhamadu Shaki isnaduhu sahihu, kwamba hadithi hiyo mategemeo yake na isnadi yake ni sahihi. An Ubadata bin Samit anasema, Ubadata bin Samit qala, anasema kuntu fi man hadhara bai'ata al-ula, nilikuwepo tulipoenda kuchukua kiapo. Ndugu watukufu wa Islamu, chukueni viapo kama kweli ni Waislamu wa kweli. Tulikwenda kuchukua kiapo cha utii alula, cha kwanza. Anasema Ubada bin Samit, wa kunna 12 rajula, na tulikuwa watu 12 wanaume. Fabayana Rasulullah, tukampa mkono Bwana Mtume sallam ala bai'ati nisa, katika kiapo cha kuunga mkono hicho hicho walichopewa wanawake katika suratul Mumtahina. Wadhalika qila, na hapo ikasemwa kabla an yufrad alharb, kabla vita havijafaradhishwa, ala alla tushriki billahi shay'a, ya kwamba tusimshirikishe Allah na chochote, wala nasriko, wala tusiibe, wala nazni, wala tusizini, wala naktulu auladana, wala tusiwaue watoto wetu, wala naati bibuhtani naftarihi, wala tusilete uzushi kuwapeleka katika majumba yetu kwamba huyu ni mtoto wako mume wangu, lakini si mtoto wake. Na ukasema we mwanamume, ukaenda ukampeleka mtoto mahali watu wanadhani ni mtoto wake mwenyewe, kumbe si mtoto wake, baba yake, kumbe si mtoto wake. Wala tazni wala nati bibuhtani naftarihi baina aidina wa arjina wala nasihi fi maarufi, wala tusimuasi Bwana Mtume katika wema. Wakala, Bwana Mtume akasema, fa in waffaitum falakumul janna, mkiyatekeleza hayo mtaingia peponi. Waislamu, ayo baba, Uislamu ni dini nyepesi, wataka pepo kamatana na hayo hayo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fathu Makka, wakati wanatekwa mji wa Makka, shatekwa, likuweko kafiri mmoja anaitwa Hindu binti Utba. Mwamjua Hindu binti Utba? Hindu binti Utba bin Rabia alikuwa ni kiwewe cha kafiri, makafiri, na mumewe alikuwa ni Aba Sufiani. Aba Sufiani ndio mumewe, mumewe ndio kiongozi wa ukafiri. Huyu Hindu alikuwa ndio mwanamke bora katika wanawake wa Maka, bora, akamsifu katika vitabu mpaka uzuri. Alikuwa ni mwanamke mzuri, alikuwa ni mwanamke bora, ni mke wa mfalme wa Makuraishi Aba Sufyan, na wazee wake matajiri. Baba yake alikuwa anaitwa Utba ibn Rabia, alikuwa na ndugu yake anaitwa Shaibata ibn Rabia. Wote walikuwa ni matajiri wakubwa katika mji wa Maka. Ndio wale watoto wao waliomuoa Umm Kulthum na Rukaya, watoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati wa vita, wakati wa mapambano ya kwamba kumpinga Nabii Muhammad, wakawaambia watoto wao, mrejesheni mwenyewe Bwana Mtume watoto wake. Hao walikuwa na wao ni viwewe vya ukafiri, wewe vya ukafiri. Huyu Bibi Kindo Alikuwa na mtoto anaitwa Handhala. Handhala, vilipokuja vita vya Badr, akasema Bibi Hindu anamwambia Handhala, Handhala bin Abi Sufyan, akamwambia Handhala, nenda kapigane, piga kina Nabii Muhammad huko Madina. Handhala akaenda. Alipokwenda Handhala akauawa, akauliwa na Hamza. Hamza. Vilipomalizika vita vya Badr, walikuwa wakapata hasara kubwa sana Bibi Hindu binti Utba, kwa sababu baba yake Utba bin Rabia kafa katika vita vya Badr, ami yake Shaibata bin Rabia kafa katika vita vya Badr, kafa ami yake, kafa ndugu yake anaitwa Walid ibn Utba ibn Rabia, naye kafa pia, akafiwa na mtoto wake Handhala. Vilipomalizika vita vya Badri, analia Bibi Hindu. Bibi Hindu alipomaliza akaenda akamkodi mwaka wa pili kijana anaitwa Wahashi. Wahashi, yule Nabii Muhammad kanitia adabu sana, na mwenziwe Hamza wamenitia adabu kubwa sana katika vita vya Badr, nataka wende ukamuue Hamza, nitakupa uhuru. Anaambiwa Wahashi. Wahashi akasema nitakwenda. Inaambiwa Bibi Hindu kamuongoza Wahashi. Bahati mbaya au bahati nzuri, alivyokadiria Allah, akenda akamuua Hamza. Bwana Mtume akapata habari Hamza kauliwa kwa njama zilizofanywa na Bibi Hindu binti Utba binti Rabia. Basi vilipokuja Fathu Makka, anatoka sasa, watu washamua katika mji wa Maka wende wakasalimu amri, wakasilimu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume yuko juu ya mlima wa Safa. Hiyo ni hadithi ambayo ni ya mwisho kwa kumalizia hotuba yetu leo. Mwisikilize kwa makini sana sana. Anna nabiya sallam lama faragha min bai'ati rijal, kwa hiyo Bwana Mtume kesha iteka Maka, wakawa wanakuja wanaume wanachukua kiapo hicho tulichokuwa pieni kutoka katika Suratul Mumtahina. Toa kiapo, kala kiapo wanaume wakamalizika. Akadha fi bai'ati nisa, sasa ikawa zamu ya wanawake. Na Bibi Hindu kavaa maherine, mabangili, maguo ya fahari, anatoka naye anaenda kupeleka kiapo kwa Bwana Mtume. Yuko juu ya mlima wa Safa, chini yake yuko Omar ibn Khattab. Anamwambia Omar, waambie, waambie. Omar anasema katika Madarik, wako ala Asafa, Bwana Mtume yuko juu ya mlima wa Safa, wa Umar kaidun asfala minhu, lakini Saidina Umar kakaa chini kidogo. Yubayi'uhunna biamrihi, anapeleka viapo, anapelekewa viapo Umar ili avipeleke, wayablughuhunna minhu, avipeleke kwa wanawake. Sasa zamu ya wanawake, Bibi Hindu binti Utba anawaambia toka nyumbani, mimi Nabii Muhammad ataniua, lakini naenda hivyo hivyo kwa nilivyomfanya ami yake Hamza kumuua, Bwana Mtume ataniua, mimi naenda kuchukua kiapo asinijue kwamba mimi ni nani. Kwa hiyo yeye baada ya kuambia wanawake na wale wanawake wenzio wakambizana, basi sisi tusizungumze, tumwacheni yeye Hindu ili atambulikane kwamba ndiye yeye aliyekuwa adui mkubwa Bwana Mtume. Hakuwa na adui mkubwa mwanamke ya kumzidi yeye Bibi Hindu binti Utba. Njama anazijua, mipango anaijua, mwenendekaji wampelekaji wa habari na fitna. Fajaat Hindu binti Utba, akaja Hindu binti Utba. Bwana Mtume yuko juu ya mlima Safa, Bwana Mtume yuko juu ya mlima Safa, Omar yuko chini yake, Abi Sufyan.
Akaja mkewe Abi Sufyan mutanakiratun khawfan min rasulillah, lakini anajificha hataki kutambulikana. Lima sanaati bi Hamza, kwa yale aliyotenda kwa Saidina Hamza kumuulisha. Faqala Rasulullah, akasema bwana Mtume sallam, ubayikunna ala alla tushrikna billahi shay'a, wape kiapo ya kwamba hatomshirikisha Allah na chochote. Wanawake akasema tuko tayari, hatutomshirikisha Allah chochote. Fabaya akapeleka Umar ala alla yushrikna billahi shay'a, ya kwamba hatomshirikisha Allah na chochote. Fakala Rasulullah, akasema bwana Mtume, wala tasrikna, wala nyewe wanawake msiibe, msiibe. Fakalat, akasema bibi Hindo, inna Aba Sufyani rajulun shahihu, Aba Sufyani ni mwanamume bakhili sana. Anasema sasa bibi Hindo, Aba Sufyan ni mwanamume bakhili. Fa in ana usibtu min maliki khanatu, hivyo mimi nikiichukua ile mali yake katika kutumia matumizi ya nyumbani na makosa. Fakala Abu Sufyan, Abu Sufyan yupo akasema, wama asabti fahuwa laki halal, ewe bibi Hindu, ulichochukua halali yako na kugaia. Fadhahika Rasulullah, bwana Mtume akacheka, waarafaka, na akamtambua, kumbe huyu ndiyo Hindu binti Utba. Ndiyo Hindu huyu binti Utba, adui aliyepanga njama za kumuua Hamza. Waarafaka, bwana Mtume akamtambua kwamba huyu ndiyo Hindu. Fakala, lakini akasema, wa innaki la Hindu, wewe ndiye Hindu. Bwana Mtume akamuuliza, ewe mwanamke wewe ndiye Hindu? Qalat, akasema bibi Hindu, naam, ndiyo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'fi amma salafa ya nabii Allah, yasamehe yaliyopita ewe Mtume wa Allah. Afallahu anka, na wewe Allah katakusamehe. Bibi Hindu huyo anaambia bwana Mtume, nisamehe ndio yatenda kumua ami yako Hamza, na wewe Allah tabaraka taala atakusamehe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu chochote hapo. Faaradha, akageuza uso wake. Faqala, akasema, wala yazni, wala mtu asizini. Faqalat, bibi Hindu akasema, awatazni alhurra, ewe bwana Mtume, mtu mwanamke, mtu yuko huru atazini? Atazini mwanamke hali ya kwamba yuko huru? Faqala, bwana Mtume akasema, wala haiwezekani. Wala yaktulna auladahunna, wala wasiwaue watoto wao. Fakala, bibi Hindu akasema, yakamtoka maneno, rabbaunakum sigara wakattaltumukum kibara, sisi tuliwalea watoto walipokuwa wadogo hatukuwaua, nyinyi mkaja mkawaua weshakuwa wakubwa. Anakusudia Handhala. Wewe bwana Mtume, mnasema mtu asimuue mtoto wake, mimi mtoto wangu nimekaa naye Handhala, mkaja mkamuua nyie katika vita vya Badr. Nilimlea, rabbaunakum sigara, tulimlea alipokuwa mdogo, wakattaltumukum kibara, nyie mkaja mkamuua alipokuwa mkubwa. Wakana ibnuha Handhala ibni Abi Sufyani kad kutila yaum Badr, kwa sababu ya Handhala kauliwa katika vita vya Badri. Fadhahika Umar hatta istalqa, Saidina Umar akacheka mpaka akaanguka, akaanguka chali kwa kucheka Saidina Umar. Ala, kumbe kaona uchungu naye kuuawa kwa Handhala. Handhala. Fatabassama Rasulullah, bwana Mtume hakucheka, akatabasam. Fakala, akasema, wala yaatini bibuhtani, wala msilete uongo, watoto mkawaingiza katika familia wakaja wakarithi wala hawamo. Faqalat, bibi Hindu akasema, wallahi innal buhtani la amrun qabihun, nakwambia bwana Mtume, wallahi jambo hilo la kuleta mtoto aliyekuwa hayumo katika familia ile ni katika jambo baya sana, jambo hilo ni baya. Wama ta'muruna illa birushdi, hutuamrishi ila wema, wa makarimi al-akhlaq, na tabia zilizokuwa nzuri. Faqala, akasema, wala yasinaka fi maarufi, wala msimuasi wasikuasi we bwana Mtume katika mema. Kiapo cha mwisho hicho, watu wasimuasi bwana Mtume katika wema.
Faqalat, Bibi Hindu akasema, wallahi ma jalasna majlisana, wallahi hatujakaa katika kikao chetu hadha, wa fi anfusina an nasika, kwamba tuje tukuasi. Baada ya kumaliza kiapo kile chote kakipeleka Bibi Hindu binti Utuba akarudia nyumbani. Walamma rajaati, aliporejea Bibi Hindu, jaalat taksiru sanamaha, alikuwa na sanamu analiabudia, akachukua nyundo akaanza kulivunja. Watakulu, huku anasema kunna minka fi gharuri, kunna minka fi gharuri. Analipiga nyundo, piga nyundo, anasema mimi na ushiriki na basi wewe sanamu, wewe ulikuwa ukitudanganya, huku analipiga nyundo. Leo wewe Muislamu ukiondoka hapa, kama una hirizi, una mazindiko, una manini, una matongoli, una uganga, una nini, una maramli, yote kapiga moto. Bibi Hindu alipofika kwake kapiga nyundo moja kwa moja, anatafuta radhi za Mola wake. Ayuha babu fillah, enyi ndugu watukufu wa Islam, muda umekuwa mrefu na maneno hayamalizi. Ayuha kiapo, tuko katika safari, wataka salama tunakokwenda, shikamana na baia. Baia, Bwana Mtume kila mara anawatolea baia ili kuangalia wako madhubuti bado hawa. Safari kubwa, na hiyo safari watu wanakokwenda hawategemei walichokichukua kabla ya safari, wanachokichuma ndani ya safari ndicho kitakachowasaidia. Ndugu watukufu wa Islam, safari yetu katika kaburi, safari yetu akhera. Kwa hiyo ndugu watukufu wa Islam, sisi tumepata bahati ya kwamba tumekipata kiapo ambacho walikuwa kikileta Bwana Mtume sallam katika siku kama hii ya Eid, kama siku kama hii, baada ya watu wanatoka katika siku masiku yalikuwa bora ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na ibada na kiam na nini, sasa hivi wanaingia katika furaha, sadakat na mambo yote yalikuwa ya kheri. Ni jambo la kushukuru sana, lakini mtu asijisahau, ashikamane na bai'a aliyoileta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyoileta Allah tabaraka taala katika suratul Mumtahina, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.